Kama asingefufuka Kristo, basi asingekuwa mshindi. Lakini pia kama asingefufuka Kristo, sisi tusingekuwa Wakristo. Kama asingefufuka Kristo, sisi tusingelibatizwa. Kama asingefufuka Kristo, sisi tusingeliitwa wana wa Mungu. Kama asingefufuka Kristo, maana yake sisi pia tusingeshinda. Lakini leo tunafurahi kutangaza rasmi kwamba Kristo amefufuka na Kristo ameshinda na amemshinda mwovu Shetani. Sisi wajibu wetu kama tunaoshiriki katika ushindi huo, sisi kazi yetu kubwa ni kuwa mashahidi, mashahidi wa kulitangaza kwamba Kristo amefufuka.
Haleluya, haleluya. Basi natumia muda huu kuwashukuruni nyote tuliojumuika katika misa hii takatifu ya kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, yungali hai, ametutangulia kule Galilaya. Basi katika ufufuko huo na sisi tuendelee kujiimarisha katika imani yetu.
Ningependa kuwaasa Wakristo wenzangu katika kusherehekea siku hii ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuzidi kuimarika kiroho na tumwombe Mwenyezi Mungu Yesu Kristo aliyefufuka siku ya leo afufuke pia mioyoni mwetu. Na pia vile vile ningependa kuwaasa kwamba katika kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka tusiwasahau wale wote wenye shida mbalimbali, wenye njaa, tuwasaidie kwa namna yoyote ambayo vile Mwenyezi Mungu ametubariki. Nipende kuwatakia Pasaka njema na sikukuu njema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo tunamshukuru Mungu. Tangu tulipoanza kipindi cha Kwaresima tumeambatana na Yesu katika mateso yake, na hatimaye leo siku ya Pasaka tumeweza kufufuka pamoja na Kristo. Sisi kama Wakristo tuendelee kudumu katika Kristo, tutembee naye kila tunapokwenda. Kristo ni mweza, Kristo ndio kila jambo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa ufufuko wa Bwana kwa ajili ya Pasaka hii ambayo tumeishuhudia ya mwaka huu 2023. Tunazidi kumuomba Mungu aendelee kutupa neema na baraka zake ili tufufuke na Bwana, tuweze kuwa wapya na tuweze kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa neema zake hapa duniani. Tukiwa katika safari yetu hapa, basi sisi kama Wakatoliki tutaendelea kufuata sheria na taratibu za kanisa na kumfuata Kristo, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tuendelee kuwa na amani na upendo kama Pasaka ambavyo imetuletea amani.